Kwa habari ambazo tumezipata leo ambazo zimetufikia hivi punde ni kutokana na fomu ambayo inayosemekana imetolewa na Wizara ya Afya nchini Tanzania.
Na
Fomu hiyo inapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo na sisi pia tumeitoa huko kwenye mitandao ya kijamii. Swali letu ni kwamba je, serikali ama Wizara ya Afya inafahamu kuhusiana na fomu hiyo? Lakini huenda ndugu yangu Mtanzania utataka kufahamu fomu hiyo inahusu nini? Lengo kubwa la fomu hii ni kukutaka wewe kuipatia idhini serikali ya kuweza kukupatia chanjo ya kupambana na Uviko 19. Kilichotustaajabisha TanAfrica ni kwamba kwanza fomu hii kutolewa ikiwa imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Jambo la pili, katika fomu hii inamtaka aidha mzazi ama mlezi kutoa idhini hata kwa watoto kupewa chanjo ya Uviko 19. Eneo la tatu ambalo ni korofi zaidi katika fomu hii ni pale serikali inayotuaminisha leo kwamba chanjo za Uviko 19 ni salama inapojitoa na kutaka kutokuwajibika ikiwa mtu atapatikana na madhara kutokana na chanjo hizo. Pichani ni jinsi ambavyo fomu inavyoonekana. Huenda labda tuisome tu kidogo. I am willing to receive the COVID-19 vaccination and I will not hold the government of Republican of Tanzania accountable for any adverse event that may happen after being vaccinated. Tafsiri yake ni hii: I am willing, ninaridhia kupokea chanjo ya Uviko 19.
na sitoweza kuifanya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwajibika kwa tatizo lolote litakalojitokeza baada ya kuwa nimepigwa chanjo. Kitakachofuata baada ya hapo, utaanguka sahihi yako wewe kama mtu unayekwenda kupigwa chanjo. Mwingine ni yule atakayekuwa amekupatia chanjo hiyo, na yeye ataanguka hapo sahihi yake.
Watanzania hata na Afrika tunao ujumbe kwenu. Serikali iliyotuaminisha uimara na ubora wa chanjo kwa mbwembwe na bashasha nyingi, leo hii inashindwa kumdhamini raia wake anayekuwa tayari kuchukua chanjo hiyo. Swali ni kwamba je, serikali inaogopa nini? Bila shaka serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inaogopa kushtakiwa na Watanzania ikiwa kama chanjo hizo zitawaletea madhara Watanzania. Kwa tafsiri nyepesi sana kwa Watanzania, chanjo hizi hata serikali yenyewe inakuja kuwaaminisha wakati wao wenyewe wakiwa bado hawaziamini, na ndio maana wanaogopa kuingia kwenye mtego wa kushtakiwa. Ikiwa kama ni kweli barua hii imetolewa na Wizara ya Afya, kwanza tunaishauri Wizara ya Afya ikaichapishe tena barua hii kwa Kiswahili. Lakini TanAfrica tunataka kuchukua dhamana kutokana na haya tuliyoyaona, ikiwa kama barua hii ni kweli imetolewa na Wizara ya Afya yenye muktadha mpana wa kusimamia maslahi mapana ya afya ya Watanzania. Kwa kuwa Wizara ya Afya imekuwa ni dalali ya kuwauza Watanzania kwa gharama nafuu kabisa, tena bila kujali utu wa Watanzania. Ushauri kwa Watanzania ni huu: ikiwa kama tuliowapa dhamana wameshindwa kutulinda, ni wajibu wetu wa Tanzania kujilinda wenyewe. Chanjo serikali wanazowaaminisha Watanzania kwamba ni salama zimeshathibitishwa kwamba chanjo hizo si salama, na mbaya zaidi, ukishapigwa chanjo hiyo hautoweza kuingia nchi yoyote ya Umoja wa Ulaya. Lakini hata kule Saudi Arabia ambako walisema eti itabidi tuchanjwe kwa sababu tunataka kwenda kuhiji, Wasaudia serikali yao imetangaza wazi haitaki mahujaji kutokea nje ya nchi ya Saudi Arabia. Tuliambiwa tunafunguliwa nchi, ila Umoja wa Ulaya wametangaza wazi chanjo zile zilizopelekwa Afrika, yoyote atakayepigwa basi hataweza kuwa na nafasi ya kuingia katika mataifa hayo. Je, tunafungua nchi ama tunaifunga? Afrika imetimiza wajibu wake, na wewe kama Mtanzania timiza wajibu wako. Kataa chanjo kwa afya yako. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Simon Mzwanda.